Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, baada tu ya msanii Diamond Platnumz kutangaza waziwazi kwamba yeye na Zuchu kwa sasa hivi ni mke na mume, na kuonesha waziwazi kwamba tayari amekwisha funga ndoa ya mkeka pamoja na msanii Zuchu, na kwa sasa hivi tunaweza kusema hawa watu wawili basi wanapika na kupakua nyumba moja kabisa. Na msanii Diamond furaha yake kubwa ni Zuchu, na Zuchu yeye binafsi anadai kwamba kwa sasa hivi bana, watu wabadilishe jina, yeye anaitwa Mrs Nasibu na wala hakuna jina lingine lolote ambalo linampendeza zaidi ya hilo Mrs Nasibu. Sasa siku ya leo bana, Dudu Baya ameamua kuongelea hilo swala waziwazi kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuona Diamond amefunga na Zuchu ndoa ya mkeka. Bana, hilo swala Dudu Baya limemuumiza kwa kiasi kikubwa sana na kuamua kuongelea hili swala. Bana, Dudu Baya amejiuliza swali, msanii Diamond amekosa pesa za kufunga ndoa mpaka kufikia hatua ya kwenda kufunga ndoa ya mkeka na msanii Zuchu. Na Dudu Baya kitu gani ambacho amekizungumza siku ya leo? Nitakwenda kukuletea taarifa hii waziwazi kwamba ni kitu gani ambacho Dudu Baya alikuwa akikizungumzia kuhusiana na Wasafi, na sana sana ameizungumzia sana record label ya WCB Wasafi na kudai kwamba Zuchu asiposhtuka bana, WCB Wasafi wataendelea kumnyonya kwa kiasi kikubwa. Na Dudu Baya pointi yake kubwa ambayo ameiongelea, amedai kwamba sababu kubwa za msanii Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu bana, sababu kubwa unaambiwa Zuchu hatakiwi kuondoka katika record label ya WCB Wasafi kwa sababu baada tu ya Diamond kutangaza kwamba amemuoa Zuchu bana, hicho ni kigezo kikubwa sana cha Zuchu kuendelea kusalia katika record label hiyo ya WCB. Lakini pia Dudu Baya ameongea na kudai kwamba record label ya WCB ni maadui wakubwa wa msanii Zuchu, lakini Zuchu kwa sasa hivi yeye hawezi kuelewa hicho kitu, atakuja kukielewa baadaye, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond ana pesa nyingi sana, lakini ameamua kumuoa Zuchu ndoa ya mkeka, na Zuchu yeye amekubali na kuona ni jambo la kawaida. Lakini Dudu Baya anakuambia yeye sio jambo la kawaida kwa msanii Diamond kuamua kuoa ndoa ya mkeka kama hii. Na wakati kuna kauli ambayo Diamond aliwahi kuizungumza hapo nyuma kidogo na kudai kwamba yeye siku yake ya ndoa, yani siku anaoa bana, jiji la Dar es Salaam litasimama. Lakini pia aliwahi kuzungumza na kudai kwamba siku yeye anaoa Diamond, basi ataiomba serikali siku hiyo iwe holiday, yani watu wasiende kabisa kazini, wakae tu katika television zao wakiangalia harusi ya Diamond pamoja na mpenzi wake ambaye atamuoa. Sasa Dudu Baya akadai kwamba kwa kauli hiyo ambayo Diamond aliwahi kuizungumza hapo nyuma bana, unaweza kuiunganisha na kitu ambacho Diamond amemfanyia Zuchu kwa kipindi hichi. Sasa unaweza kuona kwa namna fulani ni kitu ambacho kiko tofauti kidogo, kwa sababu Diamond aliwahi kudai kwamba yeye akioa hiyo siku basi ni lazima tu jiji la Dar es Salaam litafungwa na hiyo siku itakuwa ni holiday na watu hawatoenda kazini kwa ajili tu ya kuendelea kuishuhudia ndoa ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini kitu gani ambacho kimetokea? Msanii Diamond amemuoa Zuchu, lakini ndoa hiyo ni ya mkeka, hakuna hata pilau, hakuna hata kufurahia, lakini pia hakuna hata taarifa ambazo ndugu jamaa na marafiki wamezipata. Watu wake wa karibu wengi hawakupata hiyo taarifa, yani baadhi ya ndugu wa Diamond, lakini pia baadhi ya ndugu wa Zuchu hawakupewa taarifa kwamba hao watu wanakwenda kufunga ndoa. Sasa Dudu Baya akadai kwamba Zuchu ataishia pabaya na hili jambo ambalo amelifanya basi atakuja kulijutia maisha yake yote, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia Zuchu amekwisha kuwa msanii mkubwa, angetakiwa aondoke katika record label ya WCB ili mradi tu aende akajitafute na afungue record label yake na aendelee kufanya makubwa zaidi, kwa sababu Zuchu ni msanii mkubwa na ukiangalia anaendelea kuingiza kipato kikubwa sana katika record label ya WCB Wasafi. Lakini pia Dudu Baya akadai kwamba ni akili kubwa sana ambayo Diamond ameiseti kwa Zuchu, kwa sababu ukiangalia Zuchu anaingiza kiasi kikubwa sana katika hiyo record label, na ndio maana Diamond hatamani sana kumwachia Zuchu. Unaweza kuona huyu ni mtu wa pili anazungumza hili swala. Mtu wa kwanza alikuwa ni msanii Harmonize, amedai kwamba Diamond yeye amejidai tu kumuoa Zuchu ili mradi tu aendelee kusalia katika hiyo record label ya WCB Wasafi. Na Dudu Baya ameongelea kitu hicho hicho, bwana Zuchu atakuja kujutia baadaye. Diamond Platnumz anamtumia tu katika manufaa yake ya kifedha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri maneno ya Dudu Baya yanaweza kawa na ukweli ndani yake au ni wivu tu unamsumbua? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.